Kwa majina naitwa Mary Njeri, mkaaji wa Isiolo, Charity 42 Tribes. Hii group tumesema kulingana na vile Isiolo iko insecurity, ndio tumesema sisi, ndio tulisema tushikane sisi kabila zote ndiposa Isiolo iendelee na Isiolo ikuwe na maendeleo. Group yetu tulianza 2013 wakati wa Governor Doyo, tukaenda wakati wa Kuti, tukaenda mpaka ikafika hii Governor Kayole, lakini kulingana na vile tumeona hakuna maendeleo. Ndio sasa tumeamua sisi kama kabila zote za Isiolo tushikane sisi wote, tuweke amani, kwa sababu Isiolo hakuna maendeleo, hakuna kitu tunaona, hakuna maofisi, hakuna nini. Ndio tumesema tuamke, tushikane, ndio tujenge Isiolo. Kusudi namna gani? Lazima Isiolo ijengeke, kwa sababu pesa zinakuja na hatujui pale zinaenda. Kitu ingine hapa Isiolo hatuna maofisi ya county, hatuna hata tujui ofisi ya governor iko wapi, ya county secretary hakuna. Lakini kwa haya yote tumesema kitu ya kwanza ni kuweka amani. Sisi kama 42 Tribes, kuanzia leo AGM yetu ya leo tumeamua kuweka amani. Amani lazima tuweke na viongozi wetu sana sana. Sasa tunaelekea election. Najua election inakuja, tunadanganyangwa, mwanasiasa anakuja anasema atafanya hii, atafanya hii, tukimwingisha huko hata tutamuona tena, anafunga madirisha. Sana sana mimi nimekaa hapa miaka almost karibu 40 years. Nimekuwa huko miaka nyingi, nimechagua, wananijua hata hawa kina hawa wote nimechagua, hakuna mwanasiasa anijui, lakini hakuna kitu tunaonanga. Watu wanatoka mbalimbali wanaandikwa kazi, lakini watu wa Isiolo sisi ni nini? Ni kunyanyaswa. Hiyo ndio ningesema sasa, hii haitakwamia hapa. Hii group yetu ya 42 Tribe, hii amani tumesema tumeanza kuweka haitaishia hapa.
Kwa majina mimi naitwa Zainab Nabanyi. Mimi ni mmoja wa 42 tribes in Isiolo. Sisi ni wenyeji, sisi tumezaliwa Isiolo. So leo sisi tumeamua kujitokeza na kushikana kulingana na shida ile tunapata Isiolo. Tukaamua sisi kila kabila iko Isiolo tushikane kwa sababu ya amani. Kitu moja sisi tunataka amani, kwa sababu sisi ndio wenye Isiolo, sisi ndio tunapata shida Isiolo. Watu wa siasa wanakuja na kwenda, lakini sisi ndio tunabaki na shida. Isiolo ni yetu. Isiolo iko kabila yoyote ya Kenya iko Isiolo. Ndio sisi tukajiita 42 tribes in Isiolo. So sisi tunaenesha tu amani. Wengine hapa ni masabu area. Mimi kwanza ni sabu area kutoka Tumroba. Mimi ni Msamburu, watoto wangu ni Wasomali. So hiyo ni face ya Isiolo. So sisi tunaomba tu amani, tunaendesha amani. So tunaomba hata wanasiasa wakikuja kuuza sera zao wakuje na amani, wasitumie vijana yetu na fujo, kwa sababu Isiolo hata tulali usiku na mchana, watu wanakimbia na bunduki na marisasi. Watoto wetu wanatumiwa, wanapatiwa pesa, wanaenda wanakunywa dawa kulevya. So hata wakati kura. So sisi tunaambia vijana yetu mchukue kura leo, kinga yetu ni kura, na sisi tumeongea na sauti moja kama 42 tribes in Isiolo. Leo hakuna mambo divide and rule. Kama hujaleta maendeleo Isiolo, leo hii siasa ya leo ni siasa ni tofauti, kwa sababu kila mtu amerefuka. Sisi kina mama yetu wameteswa, wamekufa. Sisi sasa tuko, sisi hakuna kitu tumepata. Sisi pia tutaki watoto wetu pia kesho waende na hiyo njia. So mambo ya kuchukua corner tribe, mimi kwanza mwenyewe ni kama ni corner tribe. Ni watu wachache wachache wanashikanishwa, mnadanganywa, kura yenu inaibiwa. So sisi saa hii tunasema tunataka amani, tunataka kupiga kura ya amani na tutatembea kila manyata, si eti saa hii ndo tumeanza hapa ishe, tutatembea Isiolo mzima, tuambie watu kweli vile watu wa siasa wanatufanya. Kama hujaleta maendeleo usikuje kuomba kura, kwa sababu pesa ni yetu. Saa hii sisi ndo tulikupatia power, saa hii sisi tutarudisha hiyo power kama hujafanya kazi.
Kwa majina ni Joseph Mukendia, na nataka kusema kwa sababu ya amani ipate kuelea katika Isiolo, kama vile nimetangulia kusema ni kwamba lazima tumalize land grabbing katika Isiolo, maana hiyo ndio inaleta clashes baina ya jamii na jamii. Lazima pia watu waheshimu mambo ya mifugo, wasiibiane mifugo katika jamii. Na jambo la tatu, lazima viongozi wa siasa nao wasichochee wananchi ama jamii za Isiolo, ndipo wapate kuendelea na amani ipate kuelea. Na jambo la mwisho, Lazima jamii zote nazo ziishi pamoja, Wasomali, Wameru, Waturkana, Wasamburu, Warendile, jamii zote 42 zilizo katika Isiolo County ziishi kwa amani, ndipo hiyo amani iweze kupaliliwa na kuendelea na kuwa katika hali ya uzuri. Na tukitazama Isiolo County, lazima viongozi wa siasa nao waketi na wapate kushirikiana na wasitumie wakati wa siasa ama wakati wa uchaguzi unapokaribia 2027 kugonganisha wananchi wa Isiolo ama jamii za Isiolo. Lazima viongozi wa siasa nao wale ambao wamekalia viti na wale ambao wanaomba viti vya aina yoyote ile waweze kushirikiana na waweze kushirikisha wananchi wote na waweze kuwa na njia ya kuleta amani, sio kutafuta kura na damu na kugawanya watu, ndipo waweze kupata viti na kukalia vile viti.